Na kuelekeza moja kwa moja hadi kaunti ya Busia ambapo mwenyekiti wa baraza la maimamu na viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Uasin Gishu alipozuru kaunti ya Busia, Sheikh Abubakar Bin ameomba serikali kuweka mikakati mwafaka na kujali yatima ambao wazazi wao waliaga dunia kutokana na tandavu ya korona. Anasoma taarifa hii Robert Malala.
رب الناس أذهب الباس.
Akiongea wakati wa hafla ya kutoa msaada wa vyakula kwa mayatima 25 katika msikiti wa Ngorome, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, Sheikh Abubakar ameelezea kuhofia maafa yanayotokana na korona yanapelekea idadi ya mayatima kuongezeka, japo huenda wengi wakasalia kuteseka iwapo serikali haitaweka mpangilio maalum.
Tumekuwa na gonjwa hatari la korona, watu wanakufa kila siku, kinachomaanisha mayatima wataongezeka, mayatima watazidi. Sasa ikiwa mayatima wataongezeka, kitu gani tutakachokifanya? Ni kwa kuwa serikali iwe na mikakati kuweka vituo za kuwaangalia hawa mayatima ili na wao wapate elimu, wapate lishe bora, kuliko tuwe tunaendelea kila siku ni siasa basi ya kwa kuwa na mikakati kamili ya kuangalia namna gani wataangalia mayatima.
Kiongozi huyo aidha amekosoa viongozi walio mamlakani nchini kwa kuweka siasa mbele na kusahau maslahi ya Mkenya mlala hoi, hali ambayo inaashiria kuwa huenda taifa likakosa mwelekeo katika siku za usoni.
COVID-19 tulipata habari pesa nyingi zilipotea, KEMSA ilipoteza pesa mingi, lakini katika zote iliyopangwa naona wale mayatima wanaowachwa na wale watakaokufa katika huo ugonjwa hawakuwekewa bajeti. Lakini tutakapoingilia mambo ya hizi siasa ambazo hazieleweki, tunasema BBI kama ilianguka basi imeanguka. Walioshinda ni Wakenya, kwa sababu wote pande zote mbili zilikuwa nia mzuri ya kutaka Kenya waishi vizuri.
Kauli hiyo imeungwa mkono na msimamizi wa msikiti ya Ngoromu, eneo bunge la Teso Kusini, Ibrahim Ahmed, ambaye ameitaka serikali pamoja na wahisani wengine kuweka maanani masuala ya mayatima ikiwemo elimu na mahitaji ya kimsingi.
Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hakuna wakati utakuta mtu akizungumza kuhusu mayatima, kuhusu orphans. Hakuna. Labda utakuta ni jumuiya za Kiislamu au saa zingine jumuiya za ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, lakini upande wa serikali hakika kiasi fulani wamesahau kwamba kuna mayatima. Haya maradhi yamezua mambo mengi. Huu ni miaka kadhaa tunakwenda sasa, watu wamekufa vifo za ghafla, wazazi wamekufa vifo za ghafla, wameacha, mzazi ameacha watoto 10. Wale watoto watakwenda wapi? Wale watoto tutaletewa sisi. Tukiletewa sisi hatuna ujanja mwingine isipokuwa ni kuwapokea kwa hali yoyote ambayo kwamba tutakuwa nayo. Na kadhalika tunajaribu kusaidia mpaka baadhi ya majirani zetu kama alivyokuwa mwanzilishi wa makao haya.
Wakati huo huo, Sheikh Abubakar ametoa msaada wa vyakula kwa mayatima wa msikiti huo.
Tumekuja kuleta chakula kuwasaidia hawa mayatima, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa akishughulikia na jambo kama hili. Tukaonelea ni vizuri tutembee hapa tuone hawa watoto mayatima wataendelea kivipi. Mchele, mafuta, sukari, majani, unga wa ngano umeiona ya pembe. Hizi ndio baadhi ya vitu tumezileta, na haitoishia hapo, tunaendelea namna gani tutakuwa na hawa mayatima mpaka laini itakapoingia kwa njia ambayo kwamba ni mzuri.
Nashukuru kwa wafadhili ambao kwamba wamejitolea na kuweza kuja kufadhili hawa watoto ambao kwamba tuko nao, na tunaombea Mwenyezi Mungu awajalie, na vile vile kuwaomba wafadhili wengine vile vile wajitokeze na wajitolelee, waige mfano mzuri kama hao mabwana walivyoiga mfano mzuri.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwandishi wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo.